Mchezaji anaposaini mkataba, anasaini mkataba kwa sababu mmekubaliana kwenye terms fulani.
Naam.
Umeelewa eh? Ndio akasaini mkataba.
Naam.
Ikitokea sasa kuna timu inamhitaji imefika kwenye ofa ambayo mliwa kwenye mkataba kwamba jamani tunasaini mkataba. Kuna lakini nikitaka ikitokea kuna timu imefika kwenye ofa ya kiwango fulani, naomba nifanyeje? Niruhusiwe kwenda niondoke kwenda kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Ikiwa iko kipengele kipo kwenye mkataba, si ndivyo?
Ikiwa hicho kipengele kiko kwenye mikataba.
Haya.
Manake ikitokea tu ofa ambayo imezidi pale, mtu wa Clement Mzize anaweza kuondoka na kaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Bila shaka.
Lakini ikitokea hicho kipengele pia hakipo kwenye huo mkataba, maana yake klabu inachopaswa kutazama na mchezaji anachopaswa kutazama ni ofa ambayo imekuja, kwamba klabu ina maslahi nayo ama haina maslahi nayo. Ukiangalia Yanga walikuwa wanataja dola kama 500,000 mara ya kwanza. Ilivyoonekana vilabu vimefika kwa urahisi, wakaipandisha juu. Umeelewa?
Jasmine amesema niseme tu Yanga wana roho mbaya, hawataki kumwachia mchezaji. Almasri wamekuja na ofa ila Yanga wamegoma, anataka dola milioni 1 kumwachia, wakati Mayele tu aliondoka kwa dola 500,000. Niseme tu Yanga wana roho mbaya.
Sasa ndio hiyo kwamba Yanga walichokuwa nakifanya ni kupandisha thamani ya Mzize ili abaki ndani ya Young Africans. Na hapo ndo watu wanaposema wana roho mbaya kwa sababu
Aha.
dola 500,000 ni pesa nyingi. Umeelewa? Almasri walivyofika wakapandisha kaenda mpaka 600,000. Ilivyoonekana Almasri wanafika 600,000 wakapandisha tena juu. Maana yake wanachokitaka ni kupandisha ile thamani ya mchezaji iwe juu zaidi ili vilabu visiweze kufika kwenye ile ofa ambayo wao wanafanyaje? Wanaitaka. Vilabu vikishindwa kufika kwenye ofa ambayo wanataka, anabakia Yanga. Akibakia Yanga, maana yake Yanga anakuja kumtumia kwa msimu unaokuja, na hicho sio kitu cha ambacho Yanga wamekifanya kwa mara ya kwanza. Yanga wamewahi kufanya hivyo kwa Mrisho.